Alhamdulillah, salatu wassalamu ala sayyidina rasulillah Muhammad ibn Abdillah sallallahu wasallam alayhi wa alihi wa ashabihi wa wala, amma ba'd. Ndugu mtazamaji wangu na unanifuatilia katika mitandao ya kijamii katika darsa hizi mbalimbali ambazo kama tumeziandaa za mwezi mtukufu wa Ramadhan. Ahlan wa sahlan wa marhaban bik mai maa fadilati salatu tarawih yaumin alkhamis ashara min Ramadhan. Ungana nami tena kwa mara nyingine tukiendeleza kipindi chetu pendwa hiki ambacho tukielezea fadhila zinazopatikana kwa yule mtu ambaye kwamba atakaye swali tarawih. Tulianza siku ya kwanza mpaka siku ya 14, tukataja fadhila ya siku ya kwanza ya tarawih, mtu akiswali anapata nini kwa Allah subhanahu wa ta'ala, lakini tukafika mpaka siku ya 14, na leo insha Allahu taala tuendeleze kipindi chetu hiki pendwa siku ya 15 mpaka pale ambapo Allah atatujalia mwisho wa kipindi chetu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kupitia majibu ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoulizwa, ya Rasulullah, hebu tuambie ni zipi fadhila za tarawih? Mtume alitoa jibu la jumla, lakini akataja kila siku moja mtu akiswali anapata fadhila gani kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na fadhila, tuelewane vizuri ndugu Waislamu na ndugu watazamaji, fadhila ni ziada. Maana ya neno fadhila ni ziada ya neema ambayo kwamba Mwenyezi Mungu amekuneemesha. Kama Allah Subhanahu wa Ta'ala amekuneemesha labda watoto watatu, anaweza akupa ziada. Hata kama asipokupa ziada ya watoto kwa labda wanne na watano, anaweza akakupa ziada katika wale watoto watatu wale, Allah akawajalia kuwa na afya njema kila mara. Lakini pia vile vile haukujaliwa watoto, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaweza kukupa watoto, kwa sababu baada ya Mwenyezi Mungu ameshaona sacrifice yako namna unavyopambana kumwelekea Allah Subhanahu wa Ta'ala katika ibada zake mbalimbali. Kwa hivyo sasa, ungana nami tuende katika season inayofuata, siku ya 15 ya swala ya tarawih, mtu akiswali anapata nini kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala? Na hapa ni ashirie katika moja ya maswali ambayo niliulizwa kwamba shekhe, hiyo hadithi umeipata wapi? Na hadithi ikaonekana ni ya uongo. Hapa kitabu ninachokitumia ni Durratun Nasihin, hii hapa Durratun Nasihin, hii hapa ndio ninayoitumia. Kwa hiyo inawezekana labda watu kwa sababu ya maneno tu mtu anapenda kusema ili mradi aridhie, ingawa niliijibu pale baada ya alipo comment kuuliza na akakrashi na hivi, lakini nilimjibu nadhani katika mtandao wa TikTok ilikuwa, na kule kwenye Facebook pia niliulizwa hilo, nadhani kule nilijibu vizuri. Kwa hiyo kitabu ninachokitumia ndugu zangu kifuatilia inaitwa Durratun Nasihin, ndio kitabu ambacho kama tunachokitumia ni Durratun Nasihin fil Wa'dhi wal Irshad, ndio kitabu ambacho kama tunachokitumia hapa. Lakini pia ni baada ya kufanya marejeo katika vitabu vingine vingi vinavyoonyesha fadhila za tarawih, ndio maana nikachagua hiki ambacho kina mtiririko moja kwa moja. Ziko hadithi mbalimbali zinazoonyesha kwamba siku gani utapata hiki, utapata hiki. Almuhimu kwamba hatujayatunga haya maneno kama wanavyotaja baadhi ya watu. Kwa biidhnillahi taala, katika siku ya 15 atakapoiswali Muislamu tarawih siku ya 15, Mtume anakasema akawaambia, tusalla alaihi almalaikatu wa jumlat alarshi walkursi. Allahu akbar! Vinamtakia rahma kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala malaika wa Allah Subhanahu wa Ta'ala na wale wote ambao kwamba waliokuwepo juu ya arshi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kursi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Vyote vitu kama hivi vinamtakia rahma mtu kama huyu ambao kwamba aliyeswali tarawehe siku ya 15. Yote haya yanapatikana wapi? Ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na mawaidha kama haya yanapatikana wapi siku moja moja kama hii? Yanapatikana hapa hapa katika darasa zetu hizi za Ramadhani, katika ukurasa wetu wa Facebook kama Haji Juma Lakini pia vile vile katika ukurasa wetu wa TikTok kama Sheikh Haji na Instagram kama Abul Mithal. Kwa hiyo siku ya 15 mtu anapata kutakiwa rahma na malaika wa Allah subhanahu wa ta'ala na kursi ya Mwenyezi Mungu na arshi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa fi lailati sadisata ashara, na katika usiku wa 16 akisali tarawih siku ya 16, kataba Allahu lahu bara'atan najata minan nar wa bara'ata dukhuli fil janna. Mtu anaandikiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwanza kupona na kuokolewa na moto wa Jahannam, wal iyadhu billah, Allah tukinge. Lakini pia Mwenyezi Mungu anamwandika huyu mtu ni katika wale ambao kama watakaoingia katika pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndicho alichowaandalia waja wake watukufu wale waliofunga. Kwa sababu ya nini? Ramadhani ni mwezi ambao kwamba uliokuja kwa ajili ya kumtakasa muumini. Sheria inasema kwamba Ramadhanu shahrul birri wal hasanati shahru tuqa wal fadli was sadaqati shahrun bihi tasfu an-nufusu min al-adha bitilawati al-Qur'ani wad da'awati. Ramadhan shahrul hidayati wal ula kulliyati al-adabi wat ta'ati. Allahu akbar. Sheria inasema Ramadhanu shahrul birri wal hasanat, Ramadhani ni mwezi wa wema na mambo mema. Wema albirri ambao kama Allah kataja kule, lan tanalu albirra hatta tunfiqu mimma tuhibbun, hamtaufikia wema ila paka mtakapotoa vile ambavyo kama Allah amekupeni nyinyi wenyewe mkavipenda, mkivitoa ndo mtafikia ule wema ambao Allah anaohitajia. Sasa wal hasanati, na matendo mema, hasanati jamu ya hasan. Shahru tuqa wal fadli wa sadaqat, shahru tuqa ni mwezi wa kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, kama mwenyewe ilivyokuja, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Kwa hiyo ni shahru tuqa, mwezi wa kumcha Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, wal fadli, na mwezi wa kuzidisha kufanya ziada katika khairati. Na ni fadhili, ni mwezi pia wa kuzidishiwa, ikiwa ni kuzidisha kwa maana ya utendaji wa fadhila, utendaji kuzidisha matendo mema. Kama ulikuwa uswali sunna uswali sana, jamaa ulikuwa uswali ukahudhuria jamaa katika Ramadhani, lakini pia ulikuwa ufanye mema ukazidisha wema katika mwezi wa Ramadhani. Ikiwa pia ni mwezi wa fadhili kwa maana ya kuzidishiwa, Allah anazidisha jema lilifanya moja katika mwezi wa kawaida, sio sawa na jema moja ndani ya Ramadhani. Allah ndivyo anavyolia, shahru tuqa wal fadli was sadaqat, na ni mwezi pia wa sadaqa, kutoa. Na maana unaona Ramadhani yenyewe ina tabia ya kumtengeneza mtu kuwa mwema. Shangaa tu mtu alikuwa si mkarimu, lakini ghafla amekuwa mkarimu. Ndio faida ya Ramadhani. Na hiyo fadhila ni nyingi ndani ya Ramadhani, zikiwemo tarawih ukiziswali. No. Shahru tuqa wal fadli wasadaqa. Shahrun bihi tasfu nufusu min al-adha, ni mwezi kwao, ni mwezi shahrun bihi, ni mwezi ambao kwamba bihi, kwa mwezi huo tasfu nufusu min al-adha, ni mwezi ambao kwamba zinasafika, zinaondokana nyoyo na maudhi, kuudhiwa au kuudhi wengine. Ndio maana ikifika mahali Mtume akasema kwamba ikitokea mtu amekufanyia baya, mwambie inni saim, mimi nimefunga. Na mwezi huo unaondokaje machafu katika moyo wa mwanadamu? Sheria akasema kama bitilawati alqur'ani wad'awati, kwa kuisoma Qur'ani na dua mbalimbali. Na dua ambazo tunaziona zile ambazo Mtume ametufundisha kwamba tuombe maghfira katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, rahma za Mwenyezi Mungu katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, tauba kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na nimemsikia mmoja katika masheha wa kisalafi wa kiwahabi akitaja akikebehi kabisa kwa kukejeli zile nyiradi zinazofanyika katika mwezi mtukufu wa Ramadhani katika tarawih. Subhanallah, hiyo nitaijibu kwa muda wake, lakini makosa makubwa alichokifanya yule wahabi kama yule. Kwa hivyo mwezi wa Ramadhani ni mwezi ambao fadhila zake ni nyingi sana. Kwa hiyo tarehe siku ya 16 katika tarawih ukiswali ile unapata fadhila nyingi sana ambazo kama Mtume alizitaja akasema kwamba utaokolewa na moto wa Jahannam, lakini pia vile vile kuwa ni sababu ya kupelekwa katika pepo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mshairi ametaja mambo mengi sana katika shairi zake hizi, akasema Bitilawati alqurani wadawati. Akasema mwishoni, anasema kwamba Ramadhanu shahrul hidayati wal ula, Ramadhani ni mwezi wa uongofu na unampaisha mtu kuwa juu. Kulliyati aladabi wattaati, pia mwezi wa Ramadhani ni chuo kikuu kinachoshughulikia mambo ya tabia. Kulliyat aladabi wattaati, mambo ya adabu na toa, mtu ananyooka anakuwa yuko safi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Haya yote yanapatikana wapi? Yanapatikana ndani ya chuo kitukufu, chuo cha Ramadhani. Tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.